Tabia ambayo ameionyesha Mange Kimambi usiku wa jana ya kumposti Genesis Baby G mtoto wa Lulu pamoja na Majizo bila ridhaa kutoka kwa hiyo familia, lakini pia kabla ya wazazi wenyewe kumposti. Unafahamu namna ambavyo ilivyozua gumzo, lakini pia imefanya hata wale mastaa wengine ambao bado hawaja expose watoto wao into public basi waweze kujifikiria mara mbili mbili, ama waweze kupekecha akili kidogo kwamba ni namna gani vipi, kwa sababu unajua hakuna mtu ambaye anafanya jambo bila kuwa na sababu ya msingi ya kufanya hiko kitu. Kila mmoja ana plani zake, kila mmoja ana malengo yake na anaishi katika yale. Sasa kitendo ambacho amekifanya Mange Kimambi usiku wa jana kumposti yule mtoto kidogo kilizua maswali, lakini asilimia kubwa ya watu wengi sana hawakupenda na kumwambia Mange hapana, jambo ambalo umelifanya si zuri. Ni sawa wewe ni mbea, lakini angalia na vitu vingine ambavyo unakuja kuviripoti. Hauwezi jua ni sababu ipi iliyofanya yule mtoto asipostiwe na familia ama wazazi wake. Leo hii wewe si umepata wapi picha hiyo umeweza kumposti? Unaweza kuwa umeharibu biashara za watu na kadhalika. Mengi sana nilipata kueleza katika ile habari. Sasa comment nyingine pia zilikuwa zinamwambia ama zinamtaka Mange aendelee kufanya research tena ili mradi awaposti wale watoto wengine ambao wa mastaa wengine ambao sura zao mpaka leo hii hazijaonekana, na watu wengi sana wana shauku ya kutaka kuwafahamu hao watoto, akiwemo mtoto wa Tunda pamoja na Whozu Laura yule unafahamu kwamba alizaliwa hata kabla ya G. Aha. Ilikuwa kama ni Juni, of course ni Juni kitu kama tarehe 3 hivi, ilikuwa kama ni mwezi wa 6 hivi yule mtoto ndo alizaliwa, na tangu hapo mpaka leo hii mwezi wa 11 elekea mwezi wa 12 hii hajapostiwa mpaka leo. Wenyewe hawako willing, tunaona tu vimiguu vimiguu vimikono, lakini uso ama sura yule mtoto hatujui mpaka leo hii anafanana baba ama mama. Na hivi ninavyozungumza, Tunda mwenyewe tayari alishakiri kwamba yuko single. Yeye na Whozu wamebaki kuwa ni mtu tu na mzazi mwenzake, yani hakuna mahusiano ambayo yanaendelea. Na hayo yote yametokea hata kabla ya mtoto kumjua sura kwamba huyu mtoto kweli DNA inasoma ya yule ya Whozu, kweli sura imefanana Whozu, ama kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Tunda na Whozu waweze kuachana ikiwa ni mapema kabisa mtoto akiwa mdogo. Sasa nataka kusema nini hapa? Whozu bana kupitia Instagram page yake naye amefunguka kutaka kumwonyesha mtoto ama kumposti mtoto kwa mara ya kwanza, kuionyesha sura yake kabla tu ya Mange Kimambi hajafanya yake. Kwenye comment watu wengi sana wamehisi kwamba huenda anamuogopa Mange, kwamba yani asije akachelewa then Mange akafanya yale ya kufanya, mwisho wa siku sasa ionekane da kwamba wazazi wenyewe hawajafanya, wewe unafanya ni nani, lakini inakuwa ndo vile mtoto tayari ameshaonekana. Kwa hiyo kama baba wa mtoto ambaye amempa jina la Laura anasema kwamba namposti mwanangu muda wowote Laura. Kwa ameweka kabisa watu attention kwamba mtoto wake atakuja kumposti muda wowote kuanzia sasa. Na hata kupitia kwenye Insta story yake ameweza tena kuandika Laura, kwamba yani muda wowote anaweza akamposti. Je, Whozu ameandika hii kutokutaka tu Mange kumposti ama ni vipi? Lakini Mange unafahamu, unamfahamu namna ambavyo akili yake ilivyo. Kwa huenda huko anahangaika kweli kutafuta picha ya huyu mtoto aweze kuidondosha yeye ama aweze kuiposti yeye hata kabla ya Whozu hajafanya hili jambo lake, na akidhamiria kitu hashindwi. Kwa hapa ni kama tupo kwenye mashindano sasa, tunasubiria nani atakayekuwa mshindi. Je, baba atawahi kumposti ama Mange Kimambi? Kwa sababu huyu Whozu kashatangaza hali hatari kwamba atamposti mwanae yeye mwenyewe muda wowote ambaye ni Laura. Vipi kuhusiana kwamba yeye atamposti? Je, Tunda analifahamu hilo na ameridhia? Kwa sababu unavyomzungumzia Whozu pamoja na Tunda, hata kama wako kwenye mahusiano, ni mtu na mzazi mwenzake. Kwa hiyo ni lazima kwamba washirikishane kwamba mimi nafanya hiki nafanya hiki na ishu nyingine kama hizo. Sasa kule Mange Kimambi anaelekea anayezidi akili, yani anaipekesha ipasavyo, ili mradi labda aweze kupata picha, aweze kuposti hata kabla ya wazazi wenyewe hawajaweka. Je, Mange atafanikiwa ama ni vipi? Japokuwa si tabia ambayo watu wengi sana wameipokea vizuri ama kuipenda. Ni sawa tumeiona sura ya mtoto, lakini inapendeza zaidi na inaleta raha zaidi na radha na ladha imini pale ambapo Wenyewe wahusika baba na mama ndo wataamua kumposti. Yani da inakuwa ni nzuri sana. Unafahamu kuna siku Lulu aliposti picha amembeba mtoto wake na vile vibegi vile alimbeba kwa mbele hapo, watu wengi sana walipenda ile kitu, yani walipenda. Kwa hiyo hata vile pia Lulu mwenyewe angeweza kumposti mtoto wake akiwa amembeba ama kwa namna yoyote ile, pia ni jambo ambalo lingependeza zaidi kuliko hata namna ambavyo amefanya Mange Kimambi. Sasa mara tu baada ya Whozu kuandika na mposti mwanangu muda wowote Lora, watu wengi sana wakaja ka comment wakasema, hey, fanya chap chapu kabla Damange hajaposti. Huyu hapa alicomment akasema ukimposti ndo inakuwaje, tunakuja kumuona huko huko kwako. Huyu hapa anasema leo sitoki hapa. Mwingine akasema usitufokee. Mwingine akasema tutaamini vipi kama mwanao, alafu akacheka, huyu ni mkali wenu huyu. Mwingine akacomment hapa akasema haya chapu kabla Damange hajatupostia. Mwingine alikuja akacomment akasema unatuongopea, ehe, nasikia rangi ya mama sura ya kwako, au niendelee hivyo hivyo kusikia? Jamani. Haya, huyu hapa alikuja akacomment akasema kwamba umeamua umuwai Mange Kimambi. Huyu hapa anasema kabla hajapostiwa na Damange. Mwingine akaja hapa akasema kwamba ehe. Mwingine alicomment akasema Whozu posti tu kabla Mange hajachafua hali ya hewa. Mwingine akacomment akasema bora kuliko kusubiri Mange akupostie. Mwingine akasema acha tu Mange ataposti. Huyu hapa anasema unaogopa Mange ataposti, alafu akacheka. Mwingine akasema posti tu jamani, si wako. Huyu hapa alicomment akasema kwamba unaogopa dada wa taifa asichafue hali ya hewa. Ehe, jamani jamani. Anasema sasa sisi inatuhusu nini Mange? Huyu hapa anasema kwamba posti kabla Mange hajampost. Kwa hiyo comment nyingi ni hivyo sasa, watu wanasema we posti tu, huku wengine wanasema kwamba unamuogopa Mange. Mwingine hapa alikuja akasema najua atakuwa na kadomo kama mama yake ambaye ni Tunda. Huyu hapa anasema kwa sababu ukikawia Damange atamposti. Mange bana sijui amekuwa na akili gani. Yeye utafikiri kaambiwa asaidie. Yaani kwamba nyinyi si mmeshindwa kumposti huyo mtoto, mnaweka watu viroho roho juu kila siku kuwafuatilia kuona kwamba labda leo atapostiwa, kesho atapostiwa, alafu mpaka leo hii mtoto hatujamuona. Mambo gani haya sasa? Ngoja sasa mimi nije ni posti. Ndicho alichokifanya Mange. Na kwenye comment pale alikuwa anamwambia Damange, tunashukuru kwa kutuletea G, ila naomba sasa ututafutie Lora, ututafutie mtoto wa Tunda. Kwa watu wengi pia wamekuwa na shauku ya kutaka kuifahamu sura ya huyu mtoto. Jamani, msielewi waje wananufaika nini jamani wakishaona sura ya mtoto, au ndo vile kuikosoa kosoa, maana ndo zao. Sura tu ikishatoka haya wataanza kimoja kimoja, kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo, kwenye vidole vya miguu yataanza kunyambuliwa. Sometimes wazazi wenyewe wanakuwa hawapendi hayo mambo na ndio maana wanamwaga tu kumficha. Lakini pia kwa upande mwingine, si umemwona hata mtoto wa nani huyu wa Jacqueline Wolper? Ehe, alimweka wazi that day ambayo alichaguliwa kuwa balozi wa duka la nguo za watoto lile. Lakini kuanzia pale hatumuoni mara kwa mara. Watu walijua labda tayari mtoto kashaonekana, basi atafunguliwa akaunti hapo, kila muda tutakuwa tunamuona labda, lakini sio hivyo. Ni kwamba tulimbidi aonyeshe kwa sababu balozi ni lazima aonekane. Lakini huku kwengine amekuwa si wa kumwachia sana. Na Lulu mwenyewe alisema jamani, jamani, mimi mtoto wangu sitomfungulia akaunti kwa sababu siwezi kujua yeye baadaye atahitaji kuwa nani. Sababu unapomzungumzia mtoto sasa hivi, unapomfungulia akaunti ni kwamba ni kama umeyashikilia maisha yake, unamwambia sasa mimi nataka mwanangu uwe mtu maarufu. Huenda yeye baadaye hatopenda kuwa maarufu. Kwa nataka mpaka yeye mwenyewe aje kuwa na ufahamu ndo aweze kumfungulia mtoto akaunti. Sasa kwa habari ya kumuonyesha pia alisema upo wakati tu atakuja kumuonyesha, na endapo atapata dili na wao wazazi wakariridhia, basi anaweza akaonyeshwa. Sasa mpaka leo hii hajasaini mkataba wote wa dili la mtoto, au labda lipo siku bado haijafika. Sasa kitendo alichokifanya Mange, wengine wamekitafsiri kwamba ameharibu biashara ya watu. Hatuwezi kujua ama huwezi jua wao wamemficha kwa mikakati ipi. Huenda pengine tayari dili lipo ila tarehe bado. Sasa umemposti balozi wa watu hata kabla, jamani. Mimi sitaki kuamini kwamba huyu mtoto bado hajapewa jamani dili. So mtoto akizaliwa tu tayari madili yanaanza kumiminika, labda tu wazazi wenyewe wakatae. Lakini mara nyingi sana watu wa brand hizi wanapendaga sana sasa kwenye issue za watoto, watoto wanachukua watoto mastaa wakiamini kwamba wanaweza kupush brand zao ama biashara zao. Sasa jamani, Mange Kimambi kule ametoboa siri, amemuonyesha huyo mtoto wa Lulu. Wengi walimuomba aonyeshe, amuonyeshe pia hata mtoto wa Tunda, lakini baba amewahi akasema muda wowote jamani, kuanzia sasa anamposti mtoto wake.
Ambaye ni Laura. Sasa bana we, yeah. Watu wanamwambia kimekukuta nini wewe jamani, wewe Whozu, siku zote hizo leo hii ndo ushtuke, ama hutaki dada Mange Kimambi au kupostie kabla haujaposti wewe. Anyway, huyo ni Whozu. Je, ametutania ama atafanya kweli? Na je, Mange kwa namna akili yake ilivyo anaweza kamuwai jamaa kabla hajamposti ama ni vipi? Ngoja tukae kwa kutulia na kusubiri namna ambavyo mambo yatakavyoenda, lakini ishu nzima ndo hiyo hapo. Mange Kimambi amechafua hali ya hewa na kuwafanya hawa wazazi wengine sasa wawashwe vichwa kwamba da, itakuwaje sasa Mange akiposti. Jamani, anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kunifuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.